Naam, tumerejea tena mwanamichezo kuendelea kukufahamisha yale yote ya kimichezo yanayoendelea kutokea tukianzia hapa nyumbani mpaka huko ughaibuni, ambapo katika channel yako hii pendwa ya Richsports tunakusogea zile zote tamtam za kimichezo na kukushibisha ipasavyo kabisa. Haujakosea kuichagua Richsports kuwa ni chaka lako pekee la kimichezo. Sasa katika jambo ambalo nahitaji ni kufahamisha siku hii ya leo ni kuhusiana na mgombea wa urais katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye ndiye mgombea pekee aliyepitishwa katika nafasi hiyo ya kugombea kiti cha urais, Engineer Hersi Said, ambaye yeye kunako tarehe 9 mwezi Julai katika siku ya uchaguzi, yeye ndiye mgombea ambaye amependekezwa katika wadhifa huo wa urais. Sasa katika ahadi ambazo ameziahidi pindi ambapo atakapokuwa rais wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, akiwa ameahidi vingi, licha ya kusema kwamba tayari kuna mengi mazuri ameshafanya akiwa kama mmojawapo katika watu ambao wanahusika katika sajili mbalimbali ambazo ziliwahi kufanyika katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ikiwemo na usajili wa nyota tishio na kipenzi cha wanayanga wengi wa hivi sasa Fiston Kalala Mayele, pamoja na sajili mbalimbali za kina Juma Shaban pamoja na kina Jezi Ducapel Moloko. Hali kadhalika pia ameahidi kufanya mambo mengi zaidi ya hayo ambayo tayari amekwisha tekeleza, na katika mengi ambayo ameendelea kusisitiza ni licha ya kumrejesha aliyekuwa mchezaji wao wa hapo awali ambaye alitimkia katika timu ya Simba Sports Club Bernard Morrison, pamoja na kukamilisha usajili wa Kambole. Licha ya sajili hizo pia ameahidi kwamba anaweza akahakikisha kwa hali na mali anainasa saini ya nyota wa timu ya ASEC Mimosas ambaye sasa hivi akiwa yupo huru, huyu ni akiwa ni nyota wa timu ya Burkina Faso Stephenazizki, ambaye katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika alikiwasha kwelikweli, aliwasha moto mwingi sana, ambapo vilabu vingi vimevutiwa kumsajili, na ndipo Engineer Hersi Said, mgombea pekee wa kiti cha urais katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ameahidi kuangaikia kuinasa saini ya nyota huyo. Mengine mengi zaidi ameendelea kuahidi na pengine anaweza akatekeleza endapo akichaguliwa katika nafasi hiyo ya urais kama ambavyo yeye mwenyewe alivyoahidi. Katika nafasi nyingine za makamu wa rais wakiwa wamepita wagombea wawili pamoja na wagombea 17 katika nafasi za ujumbe wa kamati. Sasa uchaguzi wenyewe kamili kama ilivyoidhinishwa na Dar es Salaam Young Africans kupitia taarifa yao walitoa katika mitandao yao ya kijamii, hali kadhalika pia katika mkutano wa waandishi wa habari, utakuwa ni siku ya Jumamosi, ambapo katika siku 5 zilizobakia kuanzia siku ya Jumatatu ambayo ndiyo siku uchaguzi wa matawi ulifungwa rasmi na kuanza kwa siku za kampeni, ambapo katika siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa ndizo siku 5 za kampeni ambazo zilizotangazwa na Dar es Salaam Young Africans, huku Engineer Hersi Said akiendeleza kampeni zake mbalimbali ili kuwania kiti hiko cha urais. Tuangalie nini kitakaendelea, nini kitakachojiri, na kwa chochote kile ambacho kitakachoendelea, basi usisite kutembelea katika channel yako pendwa ya Richsports ili kujua ni kipi ambacho kimeendelea kujiri kunako anga mbalimbali za kimichezo. Usisahau kucomment, kulike, kushare, pia bonyeza alama ya subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Richsports. Pia bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote zile zitakazoingia katika Richsports, wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kabla ya wengine. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.